KAMATI YA USHAURI WA MKOA WA GEITA imeketi na kupitisha makisio ya mapendekezo ya bajeti ya mkoa pamoja na halmashauri zake ambapo zaidi ya bilioni 286.5 zitatumika huku halmashauri zikikadiriwa kukusanya zaidi ya bilioni 27.3.
Sasa sisi tunatakiwa leo tuseme tunayoyaona miaka 10 yanaendana na mkoa wetu wa Geita, na kama sivyo, kitu gani tunatamani tukione kwenye mkoa wetu wa Geita ili tukiweke kwenye bajeti zetu, kwenye mipango yetu kwa ajili ya kwenda kupata hiyo sura ya Geita ya miaka 10 au maendeleo yanayoendana na miaka 10 ya mkoa wa Geita. Tunajua yako mambo mengi yamefanyika katika mkoa wetu, lakini pia tunajua yako mengi ambayo bado yanatakiwa kufanyika kwenye mkoa wetu, kama ambavyo wenzetu walisema kuwa maendeleo hayana mwisho, kila siku kuna jambo kubwa la kulifanya zaidi ya alilolifanya jana yake.
AKIZUNGUMZA WAKATI WA UWASILISHWAJI WA TAARIFA YAKE, MENEJA WA TANROAD MKOA WA GEITA JAPHERSON MICHAEL NKO amesema barabara inayounganisha mkoa wa Geita na Shinyanga kupitia Kakola ni muhimu kiuchumi kwani hutumika kwa ajili ya kuwasilisha malighafi zinazokwenda katika migodi mbalimbali ikiwemo migodi miwili mikubwa ya uchimbaji wa dhahabu nchini Tanzania iliyoko mkoa wa Geita.
Barabara hii ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2020 ikiwa miongoni mwa barabara ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2021/22 barabara hii imetengewa jumla ya shilingi milioni 3,000 ama bilioni 3 kwa ajili ya kuanza ujenzi kama ifuatavyo. Kuna kipande cha kuanzia Geita kwa maana ya pale nitakuja mpaka Bulyanhulu Junction ambayo ni kilomita 58.3 kwa bajeti yake ikiwa ni bilioni 1.5, na kipande cha Bulyanhulu mpaka Kahama chenye urefu wa kilomita 61.7 chenye bajeti ya bilioni 1.5. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi inasubiri kibali kutoka serikalini kwa ajili ya kutangaza zabuni ya ujenzi.
Baadhi ya wabunge wa mkoa wa Geita wamesema kwa umoja wao watashirikiana kuhakikisha wanaisemea barabara hiyo ili iweze kutengewa na kutolewa fedha ili ujenzi uanze kwa haraka.
Lakini hatua ya kwanza ya kutengewa bilioni 1 angalau inaweza ikaanzisha hatua za manunuzi. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati ukifikisha salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, basi umuhimu mkubwa wa barabara hii ni kwamba migodi yote mikubwa nchi hii miwili inaitegemea barabara hii. Kwa mtu yeyote aliyeko nje ya mkoa huu anaweza asielewe umuhimu wake, kwa sababu anaichukulia Geita imeungana na Mwanza na Kagera, lakini hajui kwamba kuna migodi mikubwa miwili ambayo magari makubwa yanapita kwenye barabara. Bahati nzuri iko kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM.
Tuna ujenzi wa kuunganisha barabara yetu ya kutoka mkoani kuja wilayani Nyang'hwale. Barabara hii ambayo inaunganishwa kutoka Nyankumbu kwenda Nyang'hwale, tulikuwa tukitengewa fedha labda kilomita 1, kilomita 2, lakini imekata ghafla. Sasa hatujui ni kwa nini na utekelezaji wake umesimama. Nilikuwa naomba basi na sisi barabara ile iendelee kutengewa hizo kilomita 2, 5 taratibu, ili ziweze kuifungua barabara yetu ya wilaya na mkoani hapa Geita.
Rosi Mweko, Geita.